Kinachosimamia na kutekeleza kwa vitendo mabadiliko ndani ya jamii. Ameongeza kuwa licha ya kukubali kukosolewa, CCM inapanga na kutekeleza mikakati yake kwa kuangalia vipaumbele ilivyojiwekea, hivyo kamwe haitokubali kutekeleza nje ya ilani ya CCM na nje ya yale walioahidi, kwani ndiyo yaliyowapatia kura na kuwafanya wakubalike kwa wananchi.
Haya ya kushirikiana na wenzako ili kujenga nchi yetu ndilo tulilofanya baada ya uhuru. Wote tuliunganisha nguvu yetu kuleta mabadiliko katika jamii. Kazi ya chama chetu ilikuwa ni kukusanya nguvu hizi za watu ili waweze na kuelimisha, ili waweze kujua kwamba ni wao wenye jukumu la kuleta mabadiliko hayo ya haraka.
Akizungumza mara tu baada ya kula kiapo cha uadilifu, ndugu Muslim Hassanali amesema kila chama kina wajibu wa kujenga nchi, hivyo ameviasa vyama vya upinzani kutokuwa kikwazo katika kutekeleza wajibu huo.
Naomba niwahakikishie kuwa maamuzi haya ni yangu binafsi, sijashauriwa na mtu wala kutishiwa maisha yangu wala kupewa hongo yoyote na Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa tunapigia kelele kuhusiana na mikataba mibovu ya madini, lakini leo hii tunashuhudia serikali ya Mheshimiwa Rais ikiwa inachukua hatua stahiki kwenye swala hilo. Kwa hiyo sina haja tena ya kupigia kelele mambo ya madini. Vile vile suala la matumizi mabaya ya madaraka, sio siri kwamba nchi yetu ilifikia hatua kwamba Watanzania walikata tamaa. Lakini kwa spidi hii ya Mheshimiwa Magufuli na kwa spidi hii ya serikali yake anayoongoza, Watanzania leo wameanza kuwa na matumaini.
Mbali ya kuwa ni mjumbe wa bodi ya wadhamini ya Chadema, Muslim Hassanali pia alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho na aliyekuwa mgombea wa nafasi ya ubunge jimbo.